Gũtirĩ ũngĩ tawe, Baba wĩ mwega, gũtirĩ ũngĩ tawe. O rĩngĩ Mwathani ndoka mbere yaku Ngai ngĩgũcokeria ngatho, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Ririkana arĩa Mwathani mathikagĩrĩria Jehova, kuma Jehova andũ aitũ mũthamaki mwega, aciari akwa arĩa tũciaranĩirwo nao, mũthamaki mwega, ona bũrũri wa Kenya ona diaspora. Jehova Ngai, kiugo gĩaku kĩrotũra Mwathani gĩtheremete guothe. Caitani arohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaregana na maũru mothe oro marĩa meyambararagia Jehova Ngai, na nĩgetha matũconore, maroconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ twĩtĩkia atĩ mũthamaki mwega nĩ ũgũtũrathima nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mwana rĩa Muoyo Mũtheru kũhoya na gũcokia ngatho. Amen, amen. Bwana asifiwe. Siku ya leo tuko katika siku ambayo ni ya kumshukuru Mungu na kumuinua pia kwa sababu ya wema wake na nguvu zake ambazo ametutendea. Kutupa siku ya leo imegharimika mkono wake. Na jioni ya leo naomba nikusomee fungu ambalo litakalo kusaidia katika maishani mwako. Najua kwamba utaweza kusaidika kupitia kujifunza kuhusu neno la Mungu, jinsi ambavyo litakavyo kupeleka katika kiwango kingine. Tutasoma katika kitabu cha Yoshua, 6 mstari wa kwanza. Yoshua 6 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema ya kwamba basi Yeriko alikuwa amefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeuita Yeriko katika mkononi wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkizunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani wakapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale. Na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, chukueni sanduku la agano tena. Makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Naye akamwambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana. Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana, wakatangulia wakapiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta, na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapo waamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liuzunguke huo mji, likauzunguka mara moja. Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, na watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku saba. Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu na kahaba. Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hawa wapelelezi tuliowatuma. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu. Msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, na nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma na vitakatifu kwa Bwana vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu walipoisikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na yule ukuta wa mji ukaanguka nchi chini nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wa wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenye Mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo kwa mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahab na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israel. Kisha wakauteketeza mji huo moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, mbali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma, wakavitia katika hazina ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israel hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakaye inuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, ninakuinua Jehova. Asanti kwa sababu wewe ndiwe uliyetumaniana huu mji wa Yeriko Jehova. Uinuliwe na uheshimiwe kwa sababu ya kutumia Joshua. Uinuliwe na uheshimiwe kwa sababu Bwana wa mabwana. Mungu, wewe ukisema umesema. Mungu, uinuliwe kwa sababu licha ya hayo yote Bwana Mungu ulimkumbuka Rahabu kwa sababu ya kushika na kuwachunga watumishi wako wakati ambapo walipokuwa Jehova wameenda Kristo ili wapeleleze mji wa Yeriko. Ninakuinua na ninakuheshimu Bwana. Unyenyekevu wetu ndio utakaofanya Baba utubakishe wakati wa ubaya. Uinuliwe na uheshimiwe Mwokozi. Naombea nchi ya Kenya, Mungu ukatukumbuka kwa sababu ya unyenyekevu, ukatufanya Kristo tukafanyika Jehova kuwa vyombo vilivyo hai. Baba, tubariki Kristo walioko nchini, walioko diaspora. Naitisha Bwana nguvu zako, unyenyekevu wako ufanye tukumbukwe wakati wa ubaya. Jehova, maombi ya watumishi wako naomba Kristo wewe ukaweza kutukumbuka kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, uweze kutusikiza na Baba tutakuinua. Na ni kwa jina la Yesu naamini ya kwamba utabariki wote watakaosikiza huu ujumbe. Na ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuomba na kushukuru. Amina, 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 amina.